Nchimbi wewe, Nchimbi, acha uongo. Sema tu ukweli kwamba Samia hali yake bado haijatengamaa. Msimwone vile anatembea miguu imepinda, bado anajipigania afya. Na usiseme kwamba Samia sijui Samia anakataa rushwa. Kuna mtu mla rushwa kama wewe na Samia na Kikwete? Taifa amelifikisha hapo mlipolifikisha na mnategemea nani kuchapisha hela soon. Kuna wala rushwa kama nyie? Hela zote ameweka mfukoni hapo, tumbo lako imekaa kama kiroba, umejaza pesa mfukoni hapo, tumbo limejaa hela. Wewe Mwigulu wewe. Eti huyu malaya Samia sijui anafira na kufirwa. Ngojeni niwaambie, acha kuongea mambo ya kipumbavu. Trilioni na bilioni na trilioni sijui ngapi ngapi. Wewe ukula hela wewe na Kikwete. Wakati nani anakuuliza? Tulia Ackson wakati anakuuliza bungeni. Unajua ile trilioni na bilioni zilienda, oh Kikwete ndio nisaidie. Nyoko ukawa unaangalia pembeni. Akakuuliza mbona sijakuelewa? Sema nimekula mimi na Kikwete tumegawana. Tulikutana chumbani tukafanya yetu, tukamaliza kupigana miti. Wewe Mwigulu na Kikwete wewe. Ndio maana Kikwete amefanya operation ya mapunye. Amefanya operation ya mapunye kufila na kina Ommy Dimpoz, kufila na wewe hapo, kufanya vitu vya kipumbavu. Trilioni na bilioni sijui na nini. Wewe ulishindwa kuongea hela imeenda wapi? Si ungesema tu kweli jamani, nisameheni tu tulibamanza. Hela ambayo tungeweza kulipa hata taifa, kulipia taifa zote mkabeba na bado mnaendelea kubeba. Eti tunakataa rushwa, rushwa ni adui wa binadamu. Ni adui wa binadamu wakati nyinyi mnakula kila siku. Alafu nyie bwana. Hivi Tanzania mnatuchukuagaje? Yeye unajua hivi vipumbavu sielewi. Mwigulu kabisa unasimama na mapunye yako kabisa, umetafuta pasi. Shati yenyewe hujapiga pasi wala suruali hujapiga pasi, umechukua tu ulivyokuwa umerundika kwenye kabati. Huyo mwanamke wako ndiye mtu anakufira ameshindwa kupiga pasi hizo. Yaani vinatia hasira hivi. Ah. Hivi jamaa vinatia hasira jamani. Kenge of course Rolex. Nipo lakini sivumi. Nyokonye. Na acheni kuwapa madawa kulevya wao wasinikunuka. Ndio maana wasanii watasema nje kati wao ndio wanavusha madawa kulevya kwenda nje. Wanaongea airport ya Tanzania, airport ya Kenya pale wanaongea ni kuingiza tu. Utasikia naenda kwenye muziki wakina nani? Ommy Dimpoz. Wakina Mario. Mario huyu. Ah, mimi naanza muziki hivi, mnaenda kutembea sijui utasikia Harmonize naenda kutembea bwana kidogo, miunga, mibangi, mivitu vyote mnapeleka nyie mikokeni. Wewe Nenga, wewe midau unayobebeshwa na kina Abdul pamoja na kina Mzenji, Mzenji. Acheni kubebesha wasanii madawa kulevya. Mangwea mlimaliza kiboya kiboya Mangwea. Mlikuwa mmejificha nyuma huko, lakini mimi niko hapa ndugu zangu, ni kuwataja tu. Mlimalizaga yule dada mbunge yule nani? Alikuwaga mzuri mzuri yule. Kikwete alimaliza. Alimalizaga dada watu yule dada mzuri mzuri alikufa, walimuuaga yule. Nimemsahau jina lake. Alisema nataka aanze kutaja madawa kulevya, Kikwete akaona, alisema kabisa iwe bwana, iwe mchepuko, iwe mume, sijali na wataja wote. Kikwete akaona nimekwisha. Nimekwisha. Mwanamke wangu anajua kama anafanya hivyo vitu. Amina Chifupa tena hapo hapo. Amina Chifupa mkammaliza. Binti angekuwepo bado yuko pale kwa lele lele bungeni, kakiingia na mashavu yake yale kama vile nani, kama vitumbua vitamu vitamu. Amina alikuwa mzuri bwana katika bunge. Alikuwa anapenda kufuka nywele kama hivi hivi na kusuka nywele za namna hii. Acha mimi lakini msinifananishe. Sijasema nafana, msinifananishe jamani. Mimi ni mzuri dunia nzima. Anyway, nitawataja. Mnajeuri mnifuate Japani. Niko zangu Japani furu kuwataja. Wow, furu kuwataja. Kikwete hiyo midawa midada yenu mnayouza Mzenji, acha pale ki.
Pale kia pale pale kia Arusha pale, wacheni kupitisha madawa ya kulevya. Acheni. Eti mna mkono mrefu mfikishe hapa. Na wasubiri na nyonyo langu saa 6 limesimama. Kuda deki. Huo mkono mrefu ni uone. Wangu hapa ni mfupi tu. Tena saizi yangu. Nyesa na mkono mrefu. Nyokorinyo nye. Nina neema ya Yesu. Tindi. Nina neema, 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 neema ya Yesu. Wenzenu maadui wengu, Mwenzenu amesema, amesema. Napenda nyimbo jamani, nyimbo nazipenda za mwimbaji mmoja tu. Napenda nyimbo zake, zinanifariji sana kwa kweli. Martha Mwaipaja na nyimbo nzuri sana katika waimbaji wote. Simjui, sina la sio rafiki yangu, lakini niliingia YouTube kusikiliza nyimbo za yule dada. Namuonaga tu mtandaoni, nampenda sana Martha Mwaipaja, mumwambie nampenda sana. Nyimbo zake nazipenda mno. Anaimba vizuri sana. Akalia hapo hapo, sauti yake inaeleweka, aenda kiimba, halafu ni mtu yuko simple tu na nywele zake. Hapa hivi minywele kama si jamani, dada mlembo yule, sio ana miaka 23 jamani nyie. Mama yake na Joan asiyetaka ni ndimu. Mimi nawapenda tu hao watu kwa kweli. Mungu awasimamie sana, nawapenda sana. Yes, I love them so much. Ndio hivyo. Kumara mamako Samia. Yani, msione wasanii wanajishebedua. Msione wasanii wanashebedua. Wanatumika sana sana kwa kuuza madawa ya kulevya. Wanatumika sana kwa kuuza madawa ya kulevya. Akiwemo huyo mume wa Nandy, Harmonize, Ommy Dimpoz. Sijui mnanielewa vizuri, lakini ama nirudie tena. Harmonize, Ommy Dimpoz na Nenga ni wauzaji wakubwa sana wa madawa ya kulevya, kuanzia kokeni na vibaraka vyake vyote. Na wanaowatumia hao wasanii, Mzenji ndiye anayewatumia hao wasanii. Kama mnavyojua, Mzenji ni ndugu wa Abdul. Mzenji amelelewa na Samia. Sasa basi, madawa yote mnayojua ya kulevya yote, usione sasa hivi wasanii wanajenga, usione anafungua si na ya nini, sijui vitu gani. Jamani, pesa za maunga huo. Nasemaje? Maunga na madawa yote mnayojua kudawa kulevya yoyote, mikokeni yote. Sasa basi, polisi wanajua hayo kuhusu Mzenji, kama anauza miunga, mikokeni, dawa yote mnayojua nyinyi, mingine siyajui mijina jamani, yote. Na wanapitisha eki. Lakini wasanii kuna baadhi wengi sana wanasambaza kupeleka nje. Airport ya Dar wanapita bila tatizo lolote kwenye begi zao ambazo wanajua hizi zina vitu vyao. Si mnanielewa? Nenga ndio usiseme, ndio maana mnaona yule mwanamke hivi na hivi na hivi na hivi. Wakina Abduli wanamtumia sana Nenga, wakina Mzenja. Ndio maana tunaona jamani, hivyo midimpo zinafanya kazi gani? Miunga jamani, mikokeni, wakina Harmonize. Na wengine tuleta moja moja baada ya mwingine, na ushahidi niko na ukusanya zaidi vya kutosha.